Watu wengi wamekuwa wakitaka kuwa na blog. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuwa na YouTube channel kwa mantiki ya kwamba pengine wakiwa na blog au pengine wakiwa na YouTube channel watapata pesa, watapata manufaa kutokana na hizo blog pamoja na YouTube channel. Lakini vipi utaweza kupata pesa kutokana na blog na vipi utaweza kupata manufaa kutokana na YouTube channel? Sasa hiyo itakuwa ni juu yako, hamna ambaye kwamba atakuja kukupangia wewe kwamba wewe upate pesa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haya masuala ya ubunifu. Wewe una ubunifu gani? Wewe unaweka video gani YouTube mpaka watu wakazitembelea? Sasa hilo ni juu yako wewe, video gani utaweka kule. Lakini suala linalokuja hapa ni kujiunga na ile mifumo ya wewe kupata pesa. Hilo ndo jambo ambalo kwamba ni lina shida kidogo. Lakini kufungua blog no problem, haina shida kabisa, wala hatua zake si ndefu, ni fupi kufungua blog. Na kufungua YouTube channel very simple, ndani ya dakika moja ushafungua. Lakini sasa nani atakayekulipa wewe? Takikana wewe ujiunge na ile mifumo inayotoa nini, inayotoa malipo. So maarufu ambayo kwamba tunaitumia ni AdSense kwa YouTube channel na blogger. Vipi wewe utajiunga na AdSense? Sasa hapo kuna shida na wana criteria zao. So wana terms and conditions ambazo kwamba ukikidhi vigezo vyao wanakuunganisha na wao. Sasa miaka sasa imekuwa na shida sana kupata AdSense kutokana na waombaji wamekuwa ni wengi, kila mmoja anataka awe na blog. Mwingine kwenye blog hamna chochote anachokifanya, hakuna chochote anachokiweka, lakini anajiunga na AdSense. Sasa AdSense hawezi akukubali ujinga huo, so wanafanya uchunguzi, kwa maana kwamba ukishaomba kujiunga na AdSense unaandika anwani address ya blog yako, afu wenyewe wana mitambo yao wenyewe wanakagua. So blog yako imekidhi vigezo, content ni original. Sasa mwingine yeye kwenye blog vitu vyake vyote vya kukopi na kupaste. Sasa AdSense hawezi akakubali kukubalia na blog yako ikiwa content za mule wewe umekopi na kupaste. Wanajua wenyewe kwamba hii sio original, umeikopi hii, umeikopi, kwa sababu kilichokopiwa link zinakuwa zimevunjika na paragraph zinakuwa hazijapangiliwa kwa sababu kitu kimekopiwa. Lakini kama mjanja labda ukopi alafu kaedit. Sasa kama ukikopi na ukaedit ndio vile vile ni sawa sana umeandika original text. Na mambo mengine wanayakagua kama mavideo ya X hayo na nini, wanakagua wenyewe, wanajua wenyewe wanakagua vipi. So shida ni vipi utajiunga na channel ya YouTube na vipi, yani kwa maana kwamba hiyo AdSense kwenye YouTube na kwenye blog, hapa ndo kuna shida. So tutakuja kufahamishana katika tutorial za videos, hatua ya kwanza kutengeneza blog mpaka ukamaliza kutengeneza blog, alafu kujiunga na channel ya AdSense na kupata malipo. So inalipa kwa kiasi fulani, si haba. Ikafika ndani ya siku 30 hukosi wewe 100,000, 200,000, 300,000, inategemeana na number of clicks and impressions. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuwa na blog. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuwa na YouTube channel kwa mantiki ya kwamba pengine wakiwa na blog au pengine wakiwa na YouTube channel watapata pesa, watapata manufaa kutokana na hizo blog pamoja na YouTube channel. Lakini vipi utaweza kupata pesa?